Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ndugu Emmanuel Mpawe Tutuba, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, General Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, Brigedia Jenerali Mwaseba, Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi hapa Monduli na uongozi wote wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi, Dr. Mwamini Madhehebi Tuli, Mwenyekiti wa Bodi ya Chuo cha Uhasibu Arusha, Dr. Cairo Paul Mwaitete, Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha na uongozi wote wa Chuo cha Uhasibu Arusha, ndugu viongozi, mabibi na mabwana. Nachukua fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuwa hapa na kufanikisha shughuli hii ya mahafali, na kupongeza Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda na timu yako na viongozi wote wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi hapa Monduli, na pia Dr. Cairo Paul Mwaitete, Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha na uongozi wote wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kuendelea na ushirikiano wa kutoa mafunzo ya pamoja ili kuhakikisha wanajeshi wetu wanakuwa na ubora wa hali ya juu. Ushirikiano huu ni mzuri kwa jeshi letu na kwa taifa kwa ujumla. Aidha, nawapongeza wahitimu wote wa mafunzo haya ya shahada ya sayansi ya kijeshi. Hongereni sana. Waheshimiwa, kazi yangu au jukumu langu hapa ni kuvunja mahafali haya, hivyo ninatamka kwamba mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyopewa katika kifungu namba 62 kifungu kidogo cha F cha sheria ya Chuo cha Uhasibu Arusha sura 240 marejeo ya mwaka 2002 kama ilivyofanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 39(2) cha sheria mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 13 ya mwaka 2019, navunja mahafali ya tatu ya shahada ya sayansi ya kijeshi kati ya Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na Chuo cha Uhasibu Arusha. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante sana.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru kwa kuvunja mahafali ya tatu ya shahada ya sayansi ya kijeshi. Punde tutakuomba uelekee katika eneo la kupiga picha ya pamoja na wahitimu. Wahitimu muelekee katika eneo la kupiga picha.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa unaombwa uelekee katika eneo la kupiga picha pamoja na wahitimu. Na wafuatao wataambatana na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kupiga picha pamoja na wahitimu. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa Mbunge, Waziri wa Elimu na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda Mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Mbunge, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Emmanuel Mpawe Tutuba, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Haj Othman, wajumbe wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, wajumbe wa Baraza la Usimamizi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, pamoja na wakufunzi na wahadhiri wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na Chuo cha Uhasibu Arusha. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, huu ndio mwisho wa kamisheni na mahafali. Kwa wale wenye kadi rasmi za mwaliko, mnakaribishwa ukumbini kwa ajili ya chakula cha mchana. Mahali ukumbi ulipo mtaelekezwa na maafisa wa itifaki. Karibuni sana. Distinguished guests, ladies and gentlemen, for those with invitation cards, you are kindly invited to the luncheon. Protocol officers are available to guide you. You are warmly welcome. Sasa unajua kitu kingine mkuu, mtu kila siku kwenye rehearsal lakini nimeandika kwani asiombe gaidi. Ah, jamaa kwa ajuaje? Na nimsilia kali akaniandika niandike tu makao makuu.